Habari za asubuhi, hujambo? Leo Furaha Mimosa katika ardhi ya nyumbani. Unaweza kuuliza niko sehemu gani? Ni moja kati ya majiji ya historia sana hapa nchini Tanzania. Mnamo mwaka 1905 mpaka 1907 kuna vita ilitokea hapa, vita ya Wangoni wakishindana na kumuondoa Mjerumani. Kinjeketile Ngwale na wenzie walianzia safari hapa wakaelekea kwa Matumbi, pia wakapitia Dar es Salaam mpaka wakafika Morogoro. Ni vita ya Majimaji ambayo ilihusisha makabila ikiwemo Wangoni, Wamatengo, Wamatumbi, Wazigua, Wasangu. Leo J&R Mtita TV tumefika maeneo ya Songea. Kesho tunatarajia mechi kati ya Simba na Mbeya Kwanza, timu ambayo imeshuka daraja, lakini sio mbaya tukaja kuongea na wadau wa jiji la Songea. Usisahau Songea ina makabila takriban manne, lakini kabila kuu hapa ni Wangoni. Wangoni pia kuna Wamatengo, Wanyasa, Wandendeule. Ukisikia mtu kama Haule ujue ni Mngoni. Ukisikia mtu kama Chabruma ni Mbunda, hao ni Wamatengo. Ukisikia watu kama Ngonyani, hao ni Wandendeule. Basi sio mbaya tukaongea na wadau kuhusiana na mambo mbalimbali, haswa meza ya magazeti kutoka hapa stendi ya kwenda Peramiho. Hii ni Songea na hii ni J&R Mtita TV. Tushafika kwa ajili yako wewe. Tuko kokote unakotaka. Mimi ni Furaha Mimosa na nyuma ya kamera leo director wangu ni director Wilvin. Twende kwenye magazeti tukaongee na wadau wanasemaje ujio wa Simba hapa katika mji wa Songea.
Poa dada, niambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa Isa hapa Songea.
Sawa. Kwanza ujio wa Simba leo umeuchukuliaje?
Kwa kweli nafurahi sana kwa sababu miongoni mwa washabiki wa Simba nami nimo.
Ndio.
Naam.
Na wanaenda kucheza na Mbeya Kwanza. Unaweza kuona mchezo unaweza kuwa wa aina gani?
Mchezo kweli kwa sababu Simba yenyewe mimi naifahamu ndio hivyo kindakindaki, sio mbaya, nahisi ushindi utakuwa wa kwetu.
Mchezaji gani wa Simba anakuvutia sana?
Pale Morrison yani ndio alikuwa namkubali sana kwa sababu
Lakini Morrison sikashaondoka, mchague mwingine.
mwingine
Nani? Sako au Banda?
pale Banda ndo sana sana, hii Sako sio kivile.
Inonga. Mambo.
Poa.
Fresh, unaitwa nani? Sogea.
Naitwa Bashir.
Ehe? Bashir, wewe unapenda timu gani?
Kwanza mimi Yanga Sport damu sana.
Naona jana ujuzi uliliona kombe?
Ya, niliona sana sana sana.
Shangwe kweli kweli.
Vibe kama lote.
Wadau wanasema kombe lenyewe baya.
Wapi maneno ya wakosaji hayo.
Maneno yako sawa.
Ya, maneno ya wakosaji.
Kwa hiyo sio kwamba kombe ni baya.
Kombe zuri sana. Kwanza sisi Yanga Sport ni watu ambao tulikuwa tumeweka historia.
Ndio.
Kombe ya NBC la kwanza tumelichukua sisi. Ya, kwa hiyo ni moja ya historia nzuri sana. Hao wenzetu wanapigania Ansgar Cup.
Nini?
Ansgar Cup, hii ni Ansgar Cup.
Ndio kombe gani?
Hili kombe la Pelamio Mapesoni. Pelamio Mapesoni, Ansgar Cup.
Kwa hiyo kumbe Anzigari Cup la Peramio ndio Simba na
Ya, haina faida kwa sababu haina faida. Ya.
lakini wamesema leo watawapiga kweli kweli Mbeya Kwanza.
Hata wakishinda wanapata nini?
Ushindi.
Unasaidia nini? Huo ushindi unasaidia nini? Hii ni yani
Wamesema msimu huu wamewaachia eti blaza, sogea hapa. Simba wamesema msimu huu wamewaachia kwa sababu washachukua sana, kwa hiyo wamechoka.
Ni kweli amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ngoja wachukue kwanza watani. Si mimi ni Simba. Ngoja wachukue watani. Tumewaachia.
Lakini unakubaliana na kikosi cha mtani wako kilikuwa bora sana msimu huu?
Msimu huu kweli Yanga wako vizuri. Wamesajili vizuri, wamefanya vizuri na ngoja wachukue, wako vizuri.
Kwa hiyo wewe unasubiri msimu ujao.
Msimu ujao tunachukua. Msimu ujao tunachukua.
Jamani, kweli?
Kweli kweli.
Una uhakika kwamba msimu ujao mnachukua tena?
Mimi shabiki wa Yanga.
Wewe shabiki wa Yanga?
Ndio.
Wewe mwananchi, umeliona vibe la Dar es Salaam lile lilikuwaje?
Kunoga tu.
Kunoga.
Shafanyaga mara 4 sisi mfululizo ile.
Kwa hiyo vitu kama hivyo mmeshavizoea.
Kawaida tushazoea. Vibe ile sisi tushazoea, tushachukua mara 4 mfululizo.
Sasa wale singechukua sifari.
Hao siku zote walikuwa wanachukua kombe, hapo walikuwa wanakodi tractor, au sio? Sisi tumeonyesha vibe ya ukweli.
Nini unasema? Msogee mbele kidogo.
Hawa miaka yote walikuwa wanachukua kombe, au sio? Walikuwa wanakodi tractor na kichwa wabeba zaidi hawa miaka 4. Mimi naamini wazi mbeleko yani ya marefali, lakini kwenye usajili siku zote hawako vizuri, umeelewa? Simba kama Simba miaka yote, umeelewa? Kivuvi wanabebwa, unaona? Ukiangalia hata mechi ya Prison, umeelewa? Na Simba, ile mechi ambayo ilichezwa Dar es Salaam, refari mwenyewe akaamua kutenga. Hao wamecheza mechi ikawashinda, refari akaona mzee hapa mavi haya. Refari akaamua kuchukua kwenda kutenga penalty, akapata pointi. Hawa mechi zao nyingi ni mbovu. Simba kama Simba. Hapo kwa Mbeya Kwanza, Lazima washinde Simba kama Simba. Mimi kama Yanga, Simba wanashinda kwa sababu gani? Wameokota dodo kwenye mpapai, unaona? Kwa hiyo lazima washinde. Laiti kama wangekuwa wanakutana na Geita huko, Simba mbona mavi?
Wao Geita kidogo wanawasumbua Simba.
Geita chama kubwa kuliko hata Simba yani. Simba yani
Ah, blaza. Una uhakika?
Naamini wazi siku zote yani Geita kama Geita. Geita kwanza imesajili, umeelewa? Ukilinganisha usajili wa Geita na wa Simba, sema kitachowabeba Simba ni pesa, ni pesa. Yaani pesa kama pesa ambayo siku zote ligi inaendeshwa kwa pesa. Umeelewa? Ligi inaendeshwa kwa pesa kwa vipi? Yani naongelea hilo. Inamaanisha kwanza nje ya uwanja Simba ndio inawabeba. Lakini ndani ya uwanja Simba mbona kama mnaenda tu kwa bibi.
Kwa hiyo mpira wa Geita na mpira wa Simba kwa sasa hivi naweza sema mpira wa Geita uko vizuri.
Ah, Geita wako vizuri 100% yani. Simba mbona mdebwedo tu. Yani Sako akifloti, timu imeoza. Chama mwenyewe ndio hivyo kama tunavyoona zaidi. Unaona? Yaani sasa ni mgonjwa.
Ndio nini maana?
Dokwa mdudu fulani kaa kwenye maji, yani haelewi chochote kile, mjinga mjinga hivi.
Yeah. Eti blaza, ni kweli?
Hapana, ukitazama sasa hivi Simba ndio timu kubwa kwa hapa Tanzania kimaendeleo na kiuchezaji na kila kitu, na hata Kiafrika Simba imekuwa iko juu, inatuwakilisha vizuri Tanzania kwenye klabu bingwa. Kwa hivyo sitegemei kama kuna klabu nyingine kwa sasa hivi inaweza kulingana na Simba kwa Tanzania.
Basi la mtani umeliona lakini?
Basi la mtani nimeliona, na of course sisi hatuangaliage mabasi, kama basi zinatoka new model kila siku. Kwa hivyo tusubirie Simba na sisi tutakaposhinda tutakuja na basi letu.
Sawa. Kesho tutakuwa na mechi ya Mbeya Kwanza na Simba. Lakini kabla ya mechi ya Mbeya Kwanza na Simba, mimi nitarudi tena kwenu nyinyi wadau. Nitakuja kuongea na nyinyi. Au sio? Asante mtazamaji, hii ilikuwa ni meza ya magazeti kutoka hapa katika stendi ya Songea.